Angalia Shalom Same TV. Karibu sana. Vipindi ni vingi, bandika bandua. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni Shalom Same TV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Kipindi cha maombi na maombezi ni kipindi mojawapo, lakini pia tuna kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu. Hapa tutazungumzia mambo yote ya wokovu. Tutakuwa na wachungaji wetu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Ni wapi? Ni Shalom Same TV. Hujasubscribe? Fanya hivyo sasa. Weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. Shalom Same TV, kituo bora cha mafundisho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tuna ujumbe wa neno la Mungu unayosema Mungu wetu ni Mungu wa kubariki. Mungu wetu ni Mungu wa kubariki. Tunamwamini Mungu anayebariki. Amina. Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa kubariki. Huo ndio ujumbe wetu wa siku ya leo. Na tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 mstari wa 2 hadi wa 8. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 2 hadi 8. Biblia inasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Pale anaanza kuzitaja, anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yako yote utakayetia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa kubariki. Nimesoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni moja kati ya vitabu ambavyo vimeandikwa na Musa. Vimeandikwa na Musa, na Musa aliandika vitabu vitano. Aliandika kitabu cha Mwanzo, akaandika kitabu cha Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Kutoka, akaandika kitabu kingine cha Mambo ya Walawi. Vitabu vyote ameandika Musa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hiki kitabu kiliandikwa wakati wana wa Israeli wameshatoka Misri, wanakaribia kuvuka mto Yordan ili wakarithi nchi ya ahadi. Wakiwa kabla hawajavuka, ndio kitabu hiki kiliandikwa. Na kusudi la hiki kitabu ilikuwa ni kuwafundisha watu au kuwakumbusha watu ahadi za Mungu ambazo Mungu alikuwa amewaahidi wana wa Israeli. Kwa nini wanakumbushwa? Wanakumbushwa kwa sababu wakati walipokuwa wametoka Misri mpaka kufika karibu na Yordan, asilimia kubwa ya wale wazee walikuwa wameshakufa. Kwa hiyo kipindi hicho waliokuwa wapo ni watoto, na watoto wengi hawakusikia alichosema Mungu huko nyuma, na watoto wengi pia hawakujua miujiza aliyotenda Mungu huko nyuma. Kwa hiyo kizazi kilichokuwepo kilikuwa kinasikia tu Mungu aliwahi kugawa bahari ya Shamu, lakini wenyewe hawakuona. Mungu aliwahi kufanya maajabu Misri, lakini wenyewe hawakuona. Kwa hiyo ilibidi tena walipokwisha kufika hapa karibu na Yordan hapa tena, inabidi wale watoto wafundishwe kilichotokea huko nyuma na wafundishwe juu ya ahadi za Mungu za kubarikiwa kwao, kwamba Mungu anasemaje juu ya baraka zao. Kwa hiyo ndipo ambapo tunaposoma hapa sasa tunaona wakitajiwa baraka ambazo Mungu alikuwa ameahidi kuwabariki, na sio kwamba aliahidia pale, alishaahidi kabla ya hapo, lakini wenyewe walikuwa hawajui. Nataka niwaambie tu wapendwa, kuna baraka nyingi ambazo Mungu ameahidi juu yetu, na kwa sababu hatujui yaliyotokea nyuma, hatuwezi kuziona katika uhalisia, lakini kiukweli Mungu alipokuwa anaahidi baraka zilikuwa zinatembea vizazi na vizazi na vizazi.
Na baraka za Mungu zilikuwa haziishi kwenye kizazi kimoja. Ndio maana tunapomuona Ibrahimu anapoambiwa nitakubariki wewe na watoto wako na uzao baada ya wewe, Mungu anambariki Ibrahimu kwa vizazi vingi vinavyokuja mbele. Mungu si Mungu wa siku moja, Mungu ni Mungu wa milele. Na anaposema kitu hakiishi hapo anaposemea, kinatembea na watu milele na milele, kinatembea na watu vizazi na vizazi. Mungu wetu sio Mungu anayeona hapa, ni Mungu anayeona mbali. Na Mungu huyo ameahidi kutubariki na baraka zake zipo, na nyingine hatujui kama ndio baraka zenyewe, lakini ndio baraka ambazo zinaendelea kwenye maisha yetu. Amesema kabisa kwamba atatubariki, na anasema baraka hizi zitakujilia ukiwa mjini na zitakujilia ukiwa shambani, na tena zitakujilia kwenye uzao wa tumbo lako. Kama Mungu anazungumzia uzao wa tumbo lako, maana yake kuna uzao mbele yako ambao utakuja, na uzao wa nchi yako. Maana yake hata kwenye nchi unayoishi kuna baraka zako ambazo unatakiwa uzidai mbele za Mungu, kwa sababu Mungu alishasema kwamba kwenye nchi utakayoishi kuna baraka zako. Akasema ukiingia mjini kuna baraka zako. Akasema ukilima shamba kuna baraka zako. Kwa hiyo nini unachotakiwa kufanya wewe mwana wa Mungu unapokuwa mjini? Ni kudai haki yako ya kubarikiwa ukiwa mjini. Ni kudai haki yako ya kubarikiwa ukiwa umewekeza kwenye shamba. Ukiwa umewekeza kwenye shamba, usinyamaze tu ukalima tu ukasema nitabarikiwa. Lazima usimame na neno la Bwana lenye nguvu katika ulimwengu wa roho kusema imeandikwa ya kwamba mimi nitakapowekeza kwenye shamba langu lazima nibarikiwe. Nitakapoingia mjini, kama unaishi mjini, lazima uanze kutamka hili neno ili uhalisia wake utokee. Maandiko yanasema Mungu huliangalia neno lake apate kulithibitisha. Na kwa sababu hiyo, ili lidhibitike, lazima udai hii ahadi. Ukiwa mjini kuna ahadi zako, ukiwa shambani kuna ahadi zako, ukiwa umeoa mke kuna ahadi za uzao wako, ukiwa unafuga, Biblia inasema na uzao wa wanyama wako, lazima wanyama wako wazae kwa wingi. Na ukiwa una ng'ombe, basi na ng'ombe wameahidiwa. Ukiwa una kondoo, na kondoo wana ahadi. Amina. Amina, watumishi wa Mungu. Anasema utabarikiwa kapu lako. Ukiona kapu lako la unga limeisha unga, una haki ya kumwambia Mungu kapu limeisha unga. Unajua mambo ya imani ni mambo ya ajabu. Kuna mahali tunakutana na wakati mgumu tunapohitaji kurudi tena kwenye haki za Mungu. Kwa nini Mungu alishawaahidi wana wa Israeli huku nyuma, alafu alipozaliwa kizazi kingine anawapa tena zile ahadi kwa upya? Ni kwa sababu Mungu anataka kutembea na zile ahadi kwa kizazi hadi kizazi. Alishazungumza huku nyuma, akazungumza tena hapa tena, leo anazungumza tena, na neno la Mungu li hai. Haleluya, li hai. Wewe ni mtu uliyebarikiwa. Nataka nikwambie kuna baraka nyingine wala hata usijui, lakini zinatokea kwenye maisha yako. Zipo kabisa. Hata namna ambavyo Mungu amekulinda ni sehemu ya baraka. Kuna wengine hawajalindwa. Hata jinsi ambavyo unavyopendeza, hebu jiangalie jinsi ulivyo. Jiangalie mwenyewe, uko vizuri. Hiyo ni sehemu ya baraka za Bwana. Hebu mwambie Bwana nakushukuru. Sema nakushukuru kwa jinsi nilivyo, kwa jinsi ulivyoniumba. Baraka za Bwana ziko katikati yako, ila tu hujui. Haleluya. Watu wengi hawajui baraka za Bwana. Umeweza kupenya mpaka leo upo, ni baraka za Bwana. Una watoto, ni baraka za Bwana. Mungu amesema atakubariki na amekubariki. Umeweza kuwa na afya, ni baraka za Bwana. Kuna vitu vinakusumbua sumbua, lakini wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Na Mungu ataendelea kukubariki. Na Mungu ataendelea kukuinua. Haijalishi nini kinatokea, lakini wewe ni mbarikiwa. Mungu alishaahidi utabarikiwa shambani. Alishaahidi utabarikiwa mjini. Alishaahidi hata kapu lako litabarikiwa. Haleluya. Wewe ni mbarikiwa, usiogope. Kuna vitu havijakuja kwako, lakini vitakuja. Kuna baraka hazijatokea, zitatokea. Na uzuri wa Mungu wetu hana limitation. Hakuna mahali utafika useme hapa ndio mwisho wa baraka. Ninawaambia hata wale mliobarikiwa sana, bado kuna baraka nyingi sana mbele zinakuja. Haleluya. Kuna baraka zinakuja. Hebu mwambie mwenzako kuna baraka zinakuja. Mwambie hakika zinakuja. Hujaziona lakini zipo. Bwana asifiwe. Kuna vitu vitatokea baada ya miaka 2, kuna vingine vitatokea miaka 3, kuna wengine watapokea baada ya miaka 5, kuna wengine baada ya miaka 10 ukiwaona hautajua kama walikuwa ndio wale. Haleluya. Kwa sababu Mungu wetu ameahidi kutubariki. Ninajua mashetani kwenye ulimwengu wa roho wanakasirika, ndio maana wanaleta vitu vinavyokushusha.
Saa nyingine hata pale shuleni unatafuta kufanikiwa, unatafuta kusoma ili ufaulu, unaona uko chini. Nataka nikwambie hata kama uko chini, wewe uko juu kwa jina la Yesu. Wewe uko juu kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema ukimwamini Mungu na ukitii, hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa. Elimu haikutafsirii kwamba umefeli. Hata kama umefeli, kuna njia nyingine. Maandiko yanasema kila jaribu lina mlango wa kutokea. Mungu ameandaa mlango wa kutokea kwenye jaribu lako kwa sababu ameahidi kukubariki. Haleluya. Ameahidi kukubariki. Hata kama ndoa yako ina makunyanzi na shida shida, bado Bwana ameahidi kukubariki. Hiyo ndoa itastawi tena kwa jina la Yesu. Na mashetani wataaibika. Mashetani wataaibika. Haleluya. Unaamini mashetani anaweza kuaibishwa na Bwana wa majeshi? Mungu amesema atakubariki. Tembea na neno hilo. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Ninakusukumia neno hilo hata kama hutaki, pokea kwa jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Hata kama kuna vitu vinainuka, wewe ni mbarikiwa. Hata kama kwenu huelewi kunavyoelekea elekea huko kwenye familia yenu, lakini wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Na aliyowabariki Bwana hakuna anayeweza kuwalaani. Hakuna anayeweza kukulaani. Hata kama wachawi na waganga wanakusanyana, wanakuletea mashambulizi, lakini wewe ni mbarikiwa rohoni na mwilini katika jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Tembea na neno hilo, wewe ni mbarikiwa. Hata kama unaona umefanya jambo likafeli, lakini utainuka tena. Utainuka tena, mwana wa Mungu. Hata mimi mtumishi wako nilishakutana na hali nikaona kama ninashushwa, lakini ghafla Mungu aliniinua tena, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kubariki. Haleluya. Na mimi ninakuinua mtumishi wa Mungu na kuambia usiogope. Usiogope. Haleluya. Japokuwa una mashambulizi mengi, usiogope. Kijana, usiogope. Hata mimi nilipitia ujana usiokuwa na kitu. Niliwahi kulima mchicha, nikauza mchicha, mboga za majani. Sikuwa navaa tai kama hivi. Lakini ulipofika wakati wa Bwana alinibariki. Na wewe atakubariki kwa jina la Yesu. Ni ishu ya muda tu, lakini utabarikiwa. Mungu si Mungu mwongo, ni Mungu mkweli. Haleluya. Utabarikiwa. Wewe usiyekuwa na ndoa, ndoa yako ipo. Haleluya. Ipo, binti ipo, usiogope. Mungu ni Mungu anayesema na akatimiza. Haleluya. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Amina. Sasa utasema mtumishi wa Mungu nitabarikiwa barikiwaje? Mungu anachokifanya katika kuwabariki watu ni kuwapa mbegu. Mungu hakupi hela, anakupa mbegu.
Amen.
Mbegu inaweza kuwa kazi ulionayo.
Amen.
Mbegu inaweza kuwa kabiashara kadogo tuliko nako, lakini mbegu inaweza kuwa elimu. Kijana, unaposoma ile ni mbegu Mungu anapanda ndani yako. Baada ya muda kuna mahali ambapo watasema tunamtaka mtu mwenye sifa hizi. Ile inakuwa ni mbegu ya kuingia pale. Kama huna huwezi kuingia. Ndio maana ukiwa shule piga kitabu, soma vizuri. Kuna mlango huko mbele ambao adui ataufunga, lakini elimu yako itaufungua. Haleluya. Na ikiufungua ndipo Mungu ataanza kukubariki.
Amen.
Ndio maana tunawaambia watu, kama unafanya kazi hata kama ni nyumbani kwa mtu, Mungu anachokifanya ukiwa mfanya kazi wa nyumbani kwa mtu, anakupa mbegu.
Amen.
Anakupa mbegu kama mshahara ka shilingi 50,000. Akishakupa kale, Mungu ameshaanza kuachilia baraka kwako.
Amen.
Usikadharau. Mungu akitaka kukubariki haanzi na mtaji mkubwa, anaweza kuanza na mtaji mdogo tu.
Amen.
Kwa hiyo ile mbegu, ukisoma maandiko nitakusomea, ile mbegu unaipanda. Ukipanda huwa inaota. Inapoota haioti mbegu moja. Ukipanda moja zinaota maelfu ya mbegu, zinaota mamia ya mbegu. Ndipo mwanzo wa baraka. Ndio maana Biblia inapozungumza juu ya baraka inazungumza, ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 13 mstari 31 hadi 32. Biblia inasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali. Wangapi wanaijua punje ya haradali? Wangapi wanaijua punje ya haradali? Ni kadogo mno, kakidondoka hapa, hamwezi kukaona tena. Yaani kakishaanguka chini hivi ndio kamepotea. Ni kadogo sana. Lakini anasema hivi, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake. Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote. Ushaona mbegu yote, ile ndio ndogo kuliko zote. Mimi niliweza kuiona siku moja, nilienda Tanga nikaikuta, nikaonyeshwa, nikaona na mti wake ni mti mkubwa, lakini kimbegu chenyewe ukikipewa hivi hata kukiona kwa macho ni kazi. Anasema hivi, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote.
Hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Lakini inakuwa ni mbegu tu. Huyu mtu anapewa hii mbegu, anaenda anaipanda, alafu inaota. Ikiota inakuwa mti mkubwa. Alafu inafika mahali watu wanakuja kukaa kwenye kivuli chake, inafika mahali ndege wanakuja wanakaa juu. Lakini kitu kikubwa ambacho kinatokea hapo ni ile mbegu inapandwa. Nataka nikwambie hivi, Bwana atakubariki. Na si lazima akubariki na kitu kikubwa. Unajua kuna watu fulani wakiwaza sema sasa mimi kamtaji kangu kadogo, mimi sina kazi. Una kitu. Hakuna binadamu ambaye Mungu amemuumba hajampa kitu. Watu wote wana kitu. Kama huna pesa una nguvu. Ndio maana hata ukiwa na nguvu zinaweza zikawa mtaji wa kuanzia. Mungu anataka mbegu itakayokufanya ili ustawi. Kwa hiyo ninachozungumza hapa ni nini? Mungu atakubariki. Anachotaka tu ni nini? Ni mlango gani? Ni njia gani umewekeza ili akubariki? Ndio maana tunawaambia, kwa mfano ukiwa ni mfanyakazi umeajiriwa, ule mshahara ni mbegu tu, lakini sio kitu cha kukufanya uwe tajiri. Nasikia wana wa Mungu? Ile ni mbegu Mungu amekupa ili kupitia hiyo upande uvune zaidi. Kwa hiyo wekeza ile, ukipata kale kamshahara wekeza kwenye kitu kingine. Mungu hana mipaka ya kukubariki. Usije ukakaa ukasema hapa nilipofika. Bado Mungu ana uwezo wa kukubariki zaidi na zaidi na zaidi. Tuko pamoja? Mtu mmoja alinifundisha akaniambia hivi, kwa kuwa Mungu anabariki watu wanangojea kubarikiwa kwa maneno tu. Wanaenda kwa manabii wanaambia utabarikiwa, utabarikiwa. No, lazima uwe na ufahamu. Mungu anasema atakupa mbegu. Ngoja nikupe andiko lingine. Mungu huwapa mbegu watu. Anakupa kamtaji, akikupa kamtaji unawekeza. Ukisoma Wakorinto wa pili ile sura ya 9 mstari wa 8 hadi wa 11. Wakorinto wa pili 9:8 hadi wa 11. Maandiko anasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini. Mungu anatapanya, Mungu anatapanya baraka, anawapa maskini, haki yake akaa milele. Alafu mstari wa 10 anasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, atakupa mbegu, na akishakupa mbegu ukiipanda ataizidisha. Tuko pamoja? Wana wa Mungu, nataka niwaambie kitu. Mungu atakubariki sana. Lakini pia anapokupa mbegu iwekeze ili yote uvune maradufu. Ukipanda mbegu ya mhindi moja huwa inazaa, haizai mhindi moja, inazaa mahindi. Zile punje zinazozaliwa kwenye ule mhindi zinakuwa moja, zinakuwa nyingi. Kwa hiyo wewe unachotakiwa uwekeza. Mungu ni Mungu akubariki, atakutokea. Haleluya. Wekeza. Mwanafunzi, naweza nikawekeza nini? Unaweza. Unatoka pale nyumbani, acha kuku pale. Kuna mwanafunzi mwingine hawezi hata kufuga kuku. Fuga kuku mwanangu. Sababu ukifuga kuku, ukija likizo kuku ametaga na mayai, utakuta wamezaana, wameongezeka, na kuku wako unamuombea. Watu wengine hawaombei wanyama. Ombea kuku wako, ombea ng'ombe wako. Mtu mmoja aliniambia alimbandikia ng'ombe mikono baada ya kupiga sindano imeshindikana, bandika mikono, kemea, ng'ombe akafufuka. Anafufuka, maana upako ni ule ule unaoponya tu. Upako ni ule ule. Mwingine akaniambia ali kuku kideri akabandika mikono. Unajua kuna mahali inafika ni Mungu sasa ashuke. Kideri unajua hakina dawa. Sasa anafanyaje? Sasa Bwana wa majeshi kuanzia sasa kuku mmoja mmoja anamfungua kwa jina la Yesu. Anabandika kuku mmoja baada ya mwingine. Anasema kuku hakuna aliyekufuata Mungu. Kwa sababu Mungu ni Mungu anayebariki. Ndio maana anaingilia mpaka kwa kuku. Haleluya. Utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini. Utabarikiwa mahali uingiapo na mahali utokapo. Inabidi uzikiri hizo baraka. Ukiingia mahali sema mimi ni mbarikiwa. Ukitoka unasema mimi ni mbarikiwa. Ukiwekeza unasema mimi ni mbarikiwa. Mtaji wangu hautafilisika wala hautakufa kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa nitabarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Tembea na neno hilo hata ukiwa darasani. Tembea na neno hilo hata ukiwa ofisini. Mimi ni mbarikiwa. Cheo changu lazima kipande, sibaki hapa nilipo kwa sababu nimeshaahidiwa mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Lazima cheo changu kiongezeke. Lazima mshahara wangu uongezeke. Endelea kukiri hivyo kwa imani. Mungu ni Mungu akubariki anayesimama na ahadi zake.
Ukitaka chochote katika ulimwengu wa roho, sema mimi ni mbarikiwa. Mungu ataachia baraka kwako. Mashetani kama wamezuia, watangazie kwamba wewe ni mbarikiwa, na utakwenda kuziona baraka za Bwana zikitokea kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Haleluya. Mimi na mke wangu tulijua siri hiyo, na nakumbuka hata wakati fulani, wakati tu nikiwa hata sijaoa, nikajua kwamba Mungu amesema atanibariki. Kuna kipindi fulani nikaamua kulima mpunga. Nilipolima mpunga akaja mafuriko yakabeba ule mpunga wote, lakini ulipoisha wote nikasema mimi ni mbarikiwa. Nilipotoka hapo nikaenda nikalima kabustani ka mboga. Kwenye bustani ya mboga Mungu akatokea. Ninachozungumza hapa kwamba nakutia moyo, kama ulijaribu ukafeli, haina maana kwamba baraka za Bwana zimeondoka kwako. Unaweza ukarudia tena, maana Mungu ni yule yule. Shetani amepiga hicho kitu, lakini bado utainuka tena, bado utafanikiwa tena. Watu wa Mungu wanakutana na misukosuko mingi, lakini maana yake si kwamba baraka zimeondoka, baraka zipo. Amina. Cheo cha mtu kinaweza kikazuiliwa kwa miaka, lakini baadaye Mungu humuinua tena. Endelea kukiri baraka za Bwana, maana wewe ni mbarikiwa. Hata kama unapita kwenye ugonjwa, wewe ni mbarikiwa. Ugonjwa utakimbia, hautakaa. Endelea kuutamkia maneno kila siku, utaondoka kwa jina la Yesu. Hautakaa pamoja na wewe. Ugonjwa huwezi kukaa na mbarikiwa. Nazungumza na mtu, kama umekuja hapo una mateso ya aina yoyote, kuna mashetani wanakufuatilia, wewe ni mbarikiwa rohoni na mwilini. Hayo mapepo lazima yahame, hayo magonjwa lazima yaondoke, hayo mateso hayakai na mtu aliyebarikiwa. Na aliyebarikiwa na Bwana hakuna mtu anayeweza kumlaani kwa jina la Yesu. Wewe ambaye tayari Mungu amekubariki, nataka ubarikiwe zaidi na zaidi kwa jina la Yesu. Wewe ambaye bado hujabarikiwa, ninakuahidi katika jina la Bwana. Mungu ninayemjua mimi ni Mungu anayebariki. Maandiko yanasema huwainua maskini kutoka jalalani na kuwaketisha pamoja na wakuu. Haijalishi unapita kwenye hali gani, Mungu ni Mungu wa kubariki. Haleluya. Mungu akubariki. Ndio maana alikulinda mpaka leo upo. Ndio maana hata wakati ulipokuwa mchanga ulikutana na vitu vya ajabu vikataka kukuondoa, hujui tu, lakini Mungu akakubariki ukatokea ukawepo. Wengine mko hapa hata namna mlivyotokea watu wanashangaa, ni kwa sababu Mungu anakupenda na amekubariki. Amina. Wengine hata mmefaulu, wanafunzi mko hapa mmefika mpaka kidato cha 5 cha 6, wengine walifeli, ni kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe amekubariki. Mungu yuko pamoja na wewe amekubariki. Unaweza usilione hilo, sio jambo la kawaida. Kuna mabinti mko hapa, saa nyingine mnaona kama vile mambo hayako vizuri kwenye vitu fulani fulani. Nataka nikwambie binti, wewe ni mbarikiwa. Amen. Mungu amenipa ujumbe huu kwamba watu wangu nimewabariki. Watu wangu nimewabariki. Na mimi ninautamka ujumbe huu kwako, watu wa Bwana mmebarikiwa. Watu wa Bwana mmebarikiwa. Haleluya. Usijali hilo pito unalopita, wewe ni mbarikiwa. Usijali hiyo hali ulionayo, wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie wakati wako wa kuinuliwa ukifika, watu watakutambua kwamba upo. Hata kama sasa hivi hawakutambui, kuna wakati watakutambua. Kuna wakati watakuinamia kama ambavyo walimuinamia yule mtu alikuwa anaitwa Yusufu. Alipokuwa ametupwa kwenye kisima hayupo, alipokuwa amefungwa gerezani haonekani kabisa, lakini ulipofika wakati wa Bwana akainuliwa, akawa waziri mkuu wa Misri, mtu mkubwa. Na wewe Bwana atakwenda kukuinua. Kuna watu mko hapa, mimi nataka niwaambie, na huu ni unabii, pokea kwa jina la Yesu. Kuna miaka michache inakuja, watu hawatakuona kama ulivyo. Utakuwa kwenye level nyingine ya tofauti kabisa. Watu watasema hivi ndio wewe, na utaambia ni mimi. Watakwambia ni wewe tulikuwa tunakuona, utaambia ndio mimi. Kuna watu ambao Mungu atawainua kwa namna ya ajabu. Bwana amenipa ujumbe huu, anakwenda kuwainua watu kwa namna ya ajabu. Haleluya, haleluya. Mimi najisikia leo furaha kwa sababu kuna watu wanaenda kuinuliwa. Kama unanitazama popote, unakwenda kuinuliwa katika jina la Yesu. Unakwenda kuinuliwa katika jina la Yesu. Sikiliza, Tanzania imejaa baraka za kila aina, ila zinazuiliwa na mashetani. Lakini Biblia inasema wenye haki watarithi nchi. Na wewe ni mwenye haki, lazima utarithi kwa jina la Yesu. Tena maandiko yanasema nitakubariki na nitaibariki nchi yako. Bwana ataibariki nchi yako na wewe utabarikiwa pamoja na nchi yako katika jina la Yesu. Ndio maana Mungu amekufanya ukazaliwa Tanzania. Tanzania ni nchi nzuri. Ndio maana mataifa yanatoka kaskazini, kusini, mashariki kukimbilia Tanzania kuja kuwekeza, kwa sababu Tanzania imejaa utajiri. Na utajiri huo ni wa wana wa Mungu waliozaliwa Tanzania. Utajiri huo ni wa kwako katika jina la Yesu. Pokea utajiri kwa jina la Yesu.
Hautabaki hivyo ulivyo mwanangu, usiogope. Binti ambaye unapita kwenye maisha magumu, endelea kumsubiri Bwana. Bwana atatokea mara na wala hata kawia. Hata kawia kwa jina la Yesu. Wewe ambao unapita kwenye aina fulani ya maisha hujielewi, na kuambia katika jina la Bwana, Mungu ambaye ni Mungu mkuu sana asiyeshindwa atakubariki. Wana wa Israeli walikuwa wana njaa, wakalia wakasema, Bwana tuna njaa, tumechoka. Tumechoka kula chakula cha aina moja tu. Mungu akaachilia mana kutoka mbinguni zikashuka. Biblia inasema mana ilikuwa ni tamu ajabu. Ilikuwa ni chakula ambacho hata huwezi kukipika kibinadamu, kimepikwa kutoka mbinguni. Ndio maana Yesu akawafundisha wanafunzi wake akawaambia, mnaye Baba wa mbinguni. Mkitaka riziki semeni, Baba yetu wa mbinguni, tupe leo chakula chetu, tupe leo riziki zetu. Yuko Mungu ambaye haonekani, lakini anatupa baraka, anatupa riziki. Usiogope mwana wa Mungu, wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe ni mbarikiwa. Mwambie jirani yako wewe ni mbarikiwa. Ukiingia town umebarikiwa. Ukiingia Tanzania umebarikiwa. Kapu lako limebarikiwa. Ukiona mahindi yamepungua, tamka neno la Bwana na Mungu atafanya muujiza. Haleluya. Kamshahara lako ni kadogo, una kamshahara kadogo sana, hapo kamshahara kamebarikiwa, anza kukawekeza mahali. Haleluya. Fungua kabiashara mahali, weka hapo. Tunasemaga mikono yako miwili haiwezi kufanya ukawa tajiri, ongeza mikono mingine. Ukiona limestawi, fungua lingine. Mikono imekuwa mingapi? 6. Ukiona imestawi, ongeza mikono mingine miwili, imekuwa 8. Mikono inapokuwa 8, huu unaleta, hii miwili inaleta, hii miwili inaleta, uchumi wako unapanda. Pika vitumbua mwanangu, utapata pesa.
Vizuri.
Pika chapati, watu wanapenda chapati. Usikae tu kanisani tu. Unajua tatizo, tunaingia rohoni tunapiga mashetani yote, alafu ulimwengu wa roho unakuwa shwari, hamna shetani yote, alafu hatufanyi kitu. Piga mashetani, yakishaondoka kuko shwari, unaweka genge la nyanya hapo na vitunguu. Unatengeneza vitumbua. Unauza mayai. Unauza chipsi. Chipsi kuku watu wanapenda. Unajua, ngoja nikwambie, angalia kitu, angalia hitaji la watu na ndio unawekeza hapo. Maana wewe ni barikiwa, ni tofauti na wao. Ukifungua biashara iombee. Amka mapema na asubuhi, tamkia biashara yako baraka. Ndivyo tulivyofanya na Mungu akatubariki. Hautabaki maskini, bali utainuliwa. Hautabaki kuwa fukara, bali Mungu atakubariki. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa nyumbani kwako, utabarikiwa kwenye ndoa yako, utabarikiwa kwenye uchumba wako, utabarikiwa kwenye mafanikio yako yote. Kwenye elimu yako utakuwa juu na wala utakuwa chini. Na ikitokea umefeli, usidanganywe na kufeli. Bado kuna mlango.
Amen.
Kuna watu waliofeli lakini wamekuja kuinuka kwa namna ya ajabu. Hivyo unafikiri matajiri wengi basi watafaulu basi. Matajiri kabisa wale matajiri ukifika wengine hata hawajui kusoma. Wengine hata hawajui kuandika. Wengine hata hawajui kupiga mahesabu, wanapigiwa na watu. Lakini ni bonge la tajiri. Yeye mbinu yake tu ni kuwekeza. Kuwekeza, anajua tu faida ni shilingi ngapi basi. Haleluya! Usiogope, wewe ni mbarikiwa. Hebu simama pale ulipo, tulikiri jina la Bwana, tumwambie Mungu kama ulivyoahidi, mimi ni mbarikiwa. Amen. Mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Hebu sema mimi ni mbarikiwa. Katika jina la Yesu. Sema tena mimi ni mbarikiwa. Haiwezekani kila siku tunapambana na mashetani tu, yameshaondoka. Sasa hivi sisi ni wabarikiwa kwa jina la Yesu. Sasa hivi ni wabarikiwa kwa jina la Yesu. Hakuna shetani, hakuna jini, hakuna pepo. Sisi tumebarikiwa. Pepo akiwepo anatusindikiza tu, lakini hawezi kutufanya chochote. Haleluya. Jini akikufuata nyuma anakusindikiza, mzimu akikufuata nyuma anakusindikiza. Wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Yaache mashetani yakusindikize, yatachoka, lakini yatakuona unafunga kwa baraka, unainuka kwa baraka, unainuka kwa baraka. Siku zote watabaki wanakushangaa. Haleluya. Hebu nenda mbele za Bwana mwenyewe, mwambie Bwana, asante kwa kunibariki. Asante kwa kunibariki. Najua sitashushwa chini, nitakuwa juu. Najua mimi ni mtu wa kufanikiwa, niingiapo na nitokapo. Hata kama niliwahi kupata hasara, lakini mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Nataka kusikia watu wote, kila mtu, maana hakuna mtu asiyetaka baraka. Tamka hivyo hivyo. Hata kama unapita kwenye mambo magumu, kiri neno la Bwana. Sema imeandikwa katika jina la Yesu ya kwamba Mungu atanibariki. Nikiingia mjini nitabarikiwa, nikiingia shambani nitabarikiwa, nikiingia kijijini nitabarikiwa. Mahali pakame patatoa maji Kwa jina la Yesu. Mahali ambapo pamelaaniwa nikifika, baraka lazima itokee. Itatokea. Itatokea kwa jina la Yesu. Kama wamekulaani, natamka kwamba hizo laana zao hazina mamlaka juu yako. Wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Kama wamekuloga, huo uchawi wao hauna mamlaka juu yako. Wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Kama wamekunyima fursa, hiyo kukunyima fursa haitasaidia chochote. Kuna mahali utapenya tena kwa jina la Yesu. Sema ninapenya, ninapenya, ninapenya. Mahali ambapo wamenizuilia ninapenya. Mahali ambapo wameshikilia baraka zangu ninapenya. Mahali ambapo wameweka ukuta ninapenya. Mahali ambapo wameweka kizuizi ninapenya. Ninaziendea baraka zangu. Ninaziendea baraka zangu. Ninaziendea baraka zangu. Ziendee baraka zako kwa imani. Ziendee baraka zako kwa imani. Baraka yoyote iliyoshikiliwa mahali, kwa jina la Yesu, hiyo baraka ninaiendea kwa imani. Baraka yoyote ya fedha, baraka yoyote ya elimu, baraka yoyote ile ambayo imeshikiliwa, iwe ya ndoa, ninaiendea baraka yangu. Tamka, ninaiendea baraka yangu. Sema, ninaiendea baraka yangu. Tamka kwa jina la Yesu kwamba unaziendea baraka zako, hata kama zimeshapita, lakini bado zinarudi. Nazirudisha, nazirudisha ambazo zimetekwa nyara, ambazo zimefichwa gizani, nazirudisha kwa imani kwa jina la Yesu. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa shambani, mimi ni mbarikiwa mjini, mimi ni mbarikiwa kaskazini, mimi ni mbarikiwa mashariki, mimi ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Tembea na baraka za Bwana. Sema, ninatembea rohoni na baraka za Bwana. Ninaingia rohoni na baraka za Bwana. Mimi ni mbarikiwa. Shambani ni mbarikiwa, nyumbani ni mbarikiwa, moyoni ni mbarikiwa, kwenye afya yangu ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Wajapokuzuia hawataweza. Sema, ninapambana na wanaonizuia rohoni, wale nisiowajua, wanaoshikilia baraka zangu, wanaoshikilia fedha zangu kwa njia yoyote ile, kwa jina la Yesu. Mimi ni mbarikiwa, lazima nivuke, lazima nipenye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninazifuata baraka zangu mwaka mmoja ujao, ninazifuata baraka zangu miaka miwili inayokuja, ninazifuata baraka zangu hata za miaka 10, ninazifuata baraka zangu miaka 20, nazifuata baraka zangu miaka 30, nazifuata baraka zangu miaka 50 mbele, nazifuata baraka zangu popote pale. Hakuna kitu chochote kitakachosimama mbele yangu kuzuia baraka yangu, kuzuia afya yangu, kuzuia maisha yangu. Hakuna. Yoshua akaambiwa hakuna mtu yote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako kwa jina la Yesu. Mtu yoyote atakayejaribu kusimama mbele yako kuzuia baraka yako hatafanikiwa, hatafanikiwa, hatafanikiwa. Tamka sasa, tamka sasa kwamba mtu yoyote atakayeinuka kuzuia baraka zangu hatafanikiwa, hatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hatafanikiwa. Na kutangazia hatafanikiwa. Ninawavusha watu ambao wamezuiliwa baraka zao. Nawavusha watu ambao wamezuiliwa baraka zao. Aliyezuiliwa baraka na kuvusha rohoni, na kuvusha kwa damu ya Yesu, na kuvusha kwa jina la Yesu. Hiyo baraka walioikamata rohoni, hiyo baraka yako ambayo imeshikiliwa kwa njia ya aina yoyote, kwa njia ya laana, kwa njia ya wazee waliokaa mahali wakaketi wakatamka maneno mabaya juu yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatamka achiliwa, achiliwa, baraka zako zikujie, baraka ya ndoa ikujie. Kama ndoa yako waliilani wakati unafunga ndoa, wakakupa zawadi wakati wa kufunga ndoa, kwamba hiyo zawadi iwe ndio mtego wa kufanya usiendelee, usifanikiwe, msiwe na amani. Kwa jina la Yesu Kristo, naita baraka za Bwana zikashuke juu yako, zikashuke juu ya ndoa yako, zikashuke juu ya mwili wako, zikashuke juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya watoto wako. Wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Natamka watoto wako uliowazaa wabarikiwa, ni wabarikiwa, hawatalaaniwa, hawataigiziwa vitu vibaya, hawataigiziwa vitu vya ulimwengu kwa jina la Yesu. Ni wabarikiwa hao, watastawi, watastawi kwa jina la Yesu. Uzao wa tumbo lako utabarikiwa kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, tunakubariki tukisema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kutubariki, asante kwa kutuinua, asante Bwana, asante kwa mtu anayenitazama popote.
Mtu huyu ni mbarikiwa. Kama amepita kwenye laana, natamka ni mbarikiwa. Kama amezuiliwa chochote, ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Pokea baraka, pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama wamekulaani ukawa mgonjwa, hata kama wamekulaani ukawa upate kitu, hata kama wamekulaani ukawa kama umefungwa, kama mtumwa, na kuachanisha na utumwa, na kuachanisha na laana, na kuachanisha na nguvu za giza, na kuachanisha na magonjwa yanayokuletea umaskini, ufukara, kwa jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa kuanzia leo. Maisha yako ni mapya, ya kale yamepita na sasa ni mapya. Hata kama familia yenu ililaaniwa, na kutamkia leo kwa jina la Yesu, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Hiyo nguvu ya laana haina uwezo juu yako tena kuanzia leo. Hiyo nguvu ya wachawi na waganga waliokaa vikao haina mamlaka juu yako. Wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Ndoa yako imebarikiwa, afya yako imebarikiwa, watoto wamebarikiwa, ukiingia umebarikiwa, ukitoka umebarikiwa. Ninakutamkia, nafunika baraka hizi kwa damu ya Yesu, zikanene juu yako usiku na mchana, zikanene uingiapo na utokapo, ya kwamba wewe umebarikiwa, ya kwamba wewe umebarikiwa kwa jina la Yesu. Ukifika mahali wakikuzuilia cheo chako, umebarikiwa, utavuka na cheo chako kitaenda juu, mshahara wako utaenda juu kwa jina la Yesu. Hawataweza kukuzuia na kuvisha moto rohoni, na kuvisha upako usio kwa kawaida wa kuvuka mahali ambapo walisema hutavuka, wa kupita njia ambayo walisema hutapita. Kama kwenu hawapiti, wewe utapita kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya uhai mpya wa kuinuliwa rohoni na mwilini, wa kufanikiwa maisha yako yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wote tuseme amen. Amen. Sema kwa nguvu amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Sema mimi ni mbarikiwa. Wakubali wakatae, wapinge waloge, wakae vikao vingi, mimi nimetoka, mimi ni mbarikiwa. Natangazia mashetani yote kwamba mimi sipo kwenye huo umaskini, kwenye huo ufukara, kwenye hizo laana zenu. Mimi ni mbarikiwa. Mpende msipende, ninatangaza mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kuwa na furaha, kuwa na furaha, kuwa na amani, na furaha yako isiishe leo wala kesho, ikae na wewe siku zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.